Okay, wapendwa watazamaji wa kipindi Mtazamo Wasanii, ebane, leo tuko kwa moja kati ya kanisa ambazo zinakuwa zinapambana sana na ni kanisa ambayo kidogo inakuwa ina support pia vijana kwenda mbele. Sasa leo wako nafanya casting ya sinema mpya ambayo inasapotiwa na simamiwa pia na kanisa ambayo mwaliko atakuja kuambia kwa siku ya leo. Inakuwa ni jambo muhimu. Naitwa Rich Rud Rajkan, niko na kakangu hapa. Kakangu mjambo?
Jambo sana mtangazaji.
Salama.
We salama sana, niko raha sana. We.
Hivi kwa majina unaitwaje?
Naitwa Fieri Joseph Black Don.
Fieri Joseph. Ebana, leo tuko wapi hapa? Inabidi utuelezee tuko wapi hapa na tulikuja fuata nini hapa?
Hapa kwetuko ni mkanisa ya Sei Rehema Sayo, inapatikana mwaveni Sayo, me ni Sei Rehema. We.
Si Rema, leo tulikuja fuata nini hapa?
Kama tuko hapa ni juu tulikuwa na casting ya sinema yetu. Mwenye anaona badge inaitwa Le Jugement.
Le jugement. Hivi kanisa, kwa nini kanisa imeamua kusupport vijana wa kanisa kutoa hii sinema na itazungumzia kuhusu nini?
Kanisa imeamua kusapoti vijana kucheza sinema au filamu ni juu mwi monde tukwamo ni monde yenye bitu bye biko virtuel njo batu banaanza fata sana manovelas, ma chaîne tu ziko télévisé na mafilm njo zenye zinaanza kapitisha message sana. Alors batu bamingi abapendi tena kusoma sana, banapenda kuona. Donc message inaanza pita bien mukuona kuliko kusoma. Donc tunamaanisha ke tukifa sinema itatusaidia sana kupropager évangile. Alors ni haiko sinema sa sinema zingine zisiko monde, mais ni sinema yenye iko religieux et chrétien. Ouais. Sasa
Leo ilikuwa ni casting. Hivi unadhani kama utapita?
Bon, niko sûr ke ndapita malgré niko newcomer, mais minajua attitude yangu ndapita na niko sûr déjà juu nishapita ku casting na mimi nadhani ndapita.
Hivi vigezo vilikuwa nini ama niseme macritère ilikuwa nini?
Bon, critères zilikuwa za mingi juu après kuprester mu casting njo banakuambia ni kitu gani kenye uli balikuwa nahitaji. En fait, mi sa niliprester, bon, niliprester, bamingi balisifia façon niliprester na bengine balinipatia ma remarque. Sasa zile remarque mie kwangu njo zinani intéressé sana. Alors mtu mwenye alinipatia remarque njo mwenye nafurahia sana kuliko mwalinitapa.
Sujet yako ama masomo yako ilikuwa nini?
Somo yangu ilikuwa nicheze sa juge mwenye iko corrompu kisha napana sentence yeko injuste. Donc mtu mwenye alijije mubaya kisha iko ye peke mu bureau. Njo sujet yangu ile.
Na kwa kumaliza, message inaweza kuwa nini kwa zingine kanisa ambazo zijawaza kusupport vijana kwa sinema ama muziki?
Oh, message yangu, niangalie kamera bien juu message ipite. Message yangu ni kuimiza zingine makanisa makusudi baangalie ngisi bata promouvoir ba jeune talent bebiko mukanisa juu matala ziko mukanisa za sinema za musique ziko mukanisa, na njo tuko na besoin tupate staff ya kabambi surtout kwetu mu Bukavu na mu monde entier, tupreshe kupitia sinema juu évangile ishakuwa na malimite juu ya donc uko naona bamwa banafanya juu ya bushoga na bushoga inaanza jipropager mu dunia, lakini batu bakisema bajiunge bafanye bitu bya biko bya kimungu bafundishe batu kupitia sinema bitakuwa vya maana sana na tutaleta maam kwa Yesu.
Kwa kumaliza, niliona watu wote wanakukote, lakini sasa ilifika kwa Fadhili Mshikazi ndio alikuwa mtu ambaye alikupatia pointi za kidogo. Hivi unaweza sema nini kuhusiana na ile?
Oh, kuhusu mshikazi, si nilisema mbele nitandikia maneno nikasema ke bebale nikote mubaya, bob abako nikote mubaya selon mie bale nipa nguvu juu balinionyesha kitu yenye sikukuwa na yua. Alors mimi nafurahi kunifundisha ke sa mtu kuna prester anapashwa simama, aone hata mu interview nishaanza simama quand même.
Unasema jina ni nani tena?
Fieri Joseph.
Asante Fieri Joseph, tulikuwa tunakushukuru kwa siku ya leo.
Kitu kingine ningeongeza, niko na account ya TikTok na iko ni Fieri Joseph.
Tafuta TikTok anaandika tu Fieri Joseph.
Niko na account mbili, moya ni ya cinéma, donc bitu vya biko cinématographique, na ingine mina encourageaka matala aussi kwa kutia basanii nguvu kupitia maneno yangu.
Mkubwa Fieri.
Asante aussi, asante baba.